Miujiza ni ya lazima kwenye kanisa. Kanisa ni ufalme unaomtangaza Mungu katika falme zingine. Leo Wakristo ndio watenda dhambi wakuu wa kumkufuru Roho Mtakatifu. Wanaamini eti miujiza yote ni ya Freemason. Mtu akitumiwa na Mungu wanasema yule ni Freemason, wanaitukuza Freemason. Freemason haina chochote kwa Yesu wetu. Anasema kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu ijulikane na falme, wajue kuna Mungu anayeponya, ijulikane na wafalme wa giza. Wakati wa Musa wafalme wa giza walijua. Sasa kanisa lazima litembee katika nguvu ya miujiza. Miujiza, kazi ya kwanza ipo kuaminisha watu kwa nguvu za nini? Za ishara na maajabu. Imani, uponyaji na miujiza zinatenda kazi pamoja. Kuna mtu anapona kwa imani na kuna mwingine atapona kwa nguvu ya uponyaji, mwingine atapona kwa nguvu ya miujiza. Leo kanisa halina uhai, hata haliheshimiki. Yesu hajakuzuia, amekutuma kuponya. Karama zipo ili wapone. Tumia upako wa karama kuponya wagonjwa, tuione miujiza mikubwa. Miujiza inawaaminisha watu juu ya uweza, ukuu, nguvu, utisho na mamlaka ya Mungu wetu. Ni miujiza. Wanaitukuza Freemason. Freemason haina chochote kwa Yesu wetu.